Leo naomba niwasomee hii message ambayo brother wangu alinitumia. Naomba nanyi mnipe maoni yenu, mnaiona mnaonaje? Inasema hivi: sijui kama Waafrika kuna siku tutaendelea na kufanikiwa kama wenzetu wazungu, Wahindi, Wachina, Waarabu na kadhalika. We seem to be at the lowest thinking, intellectual and moral level. Kwa nini nasema hivyo? Nimewekeza hela nyingi sana kununua mashamba mkoa wa Rukwa, wilaya ya Kalambo, about 2000 acres. Nimeajiri na nalipa mishahara mizuri kila mwezi for the second year. Sijaweza hata kuvuna kuanza kurudisha hela nilizowekeza. Wanapata malazi na chakula bure nje ya mishahara yao kwenye kambi ambayo nimejenga nyumba kadhaa. Nimewekeza matrekta ya kilimo na mwaka huu ilikuwa tulime 500 acres kwa kuanzia. Mafuta wanatumiwa, fedha za matumizi madogo madogo wanatumiwa. Viongozi ni watu wazima wa elimu ya chuo kikuu, nikifikiri natoa ajira kwa Waafrika wenzangu. Wapo wafanyakazi kama 50, wote kila mwezi wana mishahara na kula na kulala bure, kwani ni mbali na mjini. Ili kusimamia, nilimweka mtoto wangu wa kiume asimamie baada ya masomo ya diploma, nikamwondoa baadaye aweze kupata exposure kwenye miradi mingine. Nilimweka mpaka mchungaji rafiki yangu wa siku nyingi awe anatupia jicho la pembeni kwenye kijiji cha jirani, na namlipa allowance kwa mwezi, ila sio mfanyakazi. To my surprise, kumbe wamejenga syndicate kubwa mno kati yao viongozi na operators wa trekta, na hasa baada ya kumtoa mtoto wangu kwenye kazi zingine, nikimwachia uongozi kijana mwingine ambaye nilipewa na mpendwa kanisani, graduate wa UDOM wa zaidi ya 5 years experience, ambaye kwenye interview showed quite good command of leadership. Kumbe kwa siri wameanzisha vijishamba vyao, wanalima mafuta yangu ninayowatumia, wanalima mashamba ya wenyeji kwa hela ya shilingi 70,000 kwa ekari, na fedha wanagawana kwa siri. Matrekta yangu yote mawili yameharibikia kwenye mashamba ya kulimia watu kupata hela. Muda wa kulima shamba langu hawana. Shamba langu nililopanga kulima 500 acres this year limelimwa only 50 acres, na matrekta yasingeharibikia huko wangelima heka zaidi ya 200 ambazo zimethibitishwa kulimwa. Gari yangu ya shamba Kenta imekatika chassis, kumbe wanafanya biashara ya kubebea watu mazao, kokoto na mawe kwa kulipwa hela wanazopocket kwa kugawana bila sisi kujua, na walifanya siri kubwa. Nilisukumwa kuomba na kufunga for 3 days last week, na sasa nipo kwenye maombi ya wiki nzima ya kufunga, nikizidi kuomba ustawi na mafanikio kwenye kazi za mikono yangu. Kwenye migao yao ya fedha za siri, mmoja ilielekea hakuridhika na utaratibu wa mgawanyo, akiona amepunjwa. Walipoona anasumbua, wakamfitini na kumfukuza kazi. Ndiye baadaye alianika syndicate yote, ambayo kumbe mpaka mchungaji wa pale niliyemwamini sana sana naye yumo. Nikimuuliza mchungaji huyo kulikoni yote haya yanatokea na yeye akiwemo kuhusu, aliishia kuwa na kigugumizi na ameshindwa kabisa hata kujitetea, amebaki kuomba samahani. Waafrika tunaenda wapi jamani? Umaskini kweli unaondoka kwa kuwa na roho chafu na mbaya kiasi hiki kweli? Hivi kama sio uokovu nilionao, watu kama hao akipigwa risasi na mwekezaji mwingine kama mimi, tutamlaumu hawa wezi, walafi, watu wasio na soni wala huruma kama hawa kweli? Nimejinyima miaka yangu yote mpaka uzeeni ili niweke urithi kwa vizazi vyangu, nijisikie nimepambana, wajukuu waje kuanzia maisha bora zaidi ya yale tuliyoishi sisi. Tunaishia kuwekeza kwa wezi, vijana wasio na roho kiasi hiki. Nimeshare hii ili kama taifa tujitafakari, tunakwenda wapi kwa kizazi hiki tulicho nacho. Hawa ndio tunawatengeneza wawe viongozi wa kitaifa. Nchi itaweza kusogea kwa mentality ya jinsi hii? Binafsi nimeamua kutafuta kuemploy Indians Na Chinese kuendesha miradi yangu. Nimechoka na Waswahili, acha waendelee kuwa vibarua na watumwa milele na laana zao. Waafrika tusiporudi kumtafuta na kumwaminia Mungu kwa dhamira ya dhati mioyoni mwetu, laana ya umaskini na utumwa itaendelea kututafuna milele mpaka mwisho wa dunia. Nawashuhudia nyote kwamba maombi yanafunua hata yaliyo sirini, yaliyojificha. Mungu anaangalia dhamira iliyo safi mbele zake na humwekea ulinzi mja wake kwenye hili. Binafsi nimemuona Mungu akitenda. Glory to God Almighty. Amen. Message hiyo. Sasa tuma comment hapo kusema nini maoni yako kuhusu message hii, au vipi bwana? Alachoboya mao. Peace.